Naibu Katibu Mkuu Elimu, Ofisi ya Rais TAMISEMI Gerald Mweli amesema serikali imekuwa ikipokea changamoto za kielimu kutoka kwa wakuu wa shule kupitia mikutano mikuu ya Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari Tanzania TAHOSSA. Aidha, naibu katibu mkuu huyo ameendelea kusema kuwa serikali hutumia jukwaa hilo kufikisha ujumbe wa serikali katika utekelezaji. Mweli amesema hayo wakati akizungumza na JIL TV katika mkutano mkuu wa 16 wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari Tanzania TAHOSSA uliofanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Jukwaa hili au taasisi hii au umoja huu wa wakuu wa shule kwetu ni muhimu sana. Kwa serikali hili ni jukwaa ambalo tumekuwa tukilitumia kila mara kwa ajili ya kuwaeleza kuhusu sera za serikali, mikakati ya serikali na mipango mbalimbali ya serikali. Lakini pia tumekuwa tukitumia jukwaa hili kwa ajili ya kupata maoni, ushauri kuhusu utekelezaji wa sera hizo. Kama siku hizi tatu tutakuwa na sessions nao, tutawaeleza kuhusu mradi wetu mpya wa SEQUIP, tutawaeleza kuhusu mipango mbalimbali ya serikali ikiwemo kujiandaa kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, kujiandaa kupokea wanafunzi ambao waliacha shule sasa hivi wanatakiwa kurudi. Tumejipanga. Kwa sisi TAHOSSA ni wadau muhimu sana.
Awali, kabla ya kuyasema hayo, rais wa umoja huo alitumia jukwaa hilo kuipongeza serikali kwa juhudi kubwa zilizofanyika katika kuboresha elimu nchini na kuelezea changamoto mbalimbali ambazo bado wakuu wa shule wanakumbana nazo, ambazo nyingine zilianza kufanyiwa utatuzi wa papo kwa papo na waziri mwenye dhamana ya uendeshaji wa elimu nchini, Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Hakika mama yetu ametusaidia sana katika kuboresha miundombinu katika maeneo tunayofanya kazi. Katika muda mfupi sana tumeweza kujenga vyumba vya madarasa visiyopungua 15,000 ambavyo vinakamilika nadhani ndani ya mwezi huu Disemba. Pamoja na hayo, pia kuna mpango wa kutujengea shule 1,000. Ni ushahidi tosha kuwa serikali ya awamu ya sita imedhamiria kutoa na kuinua kwa kiwango kikubwa elimu. Pia kutatua changamoto zinazowakabili watumishi wa umma wakiwemo walimu. Hii ni pamoja na kupandisha madaraja na kuifekti mafao yao katika muda mfupi kabisa. Kuhakikisha kuwa hakuna anayeachwa nyuma, amewezesha majadiliano ya sekta binafsi ili waone nafasi yao katika kulipeleka mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Aidha, tunaomba tozo katika shule binafsi ziangaliwe upya ili kuleta unafuu na uendeshaji wa shule hizo, kwani wanaosoma pia ni Watanzania.
Mkutano huu umezinduliwa leo na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu na kuhudhuriwa na wakuu wa shule zaidi ya 5,000 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na utahitimishwa Disemba 17 hapa jijini Dar es Salaam.